Tuangalie hujuma kwenye Nord Stream ambayo bado ni kitendawili. Mwaka mmoja uliopita, milipuko iliharibu sehemu muhimu ya miundombinu ya nishati ya Ulaya. Licha uchunguzi unaoongozwa na serikali na waandishi wa habari, bado haijajulikana hadi sasa muhusika wa hujuma hiyo. Milipuko ya Septemba 26, 2022 iliyoharibu mabomba ya Nord Stream ilikata njia kuu ya usafirishaji wa gesi kutoka nchini Urusi hadi Ulaya na kuchochea mivutano ya kimaeneo ambayo tayari ilikuwa imeshamiri kutokana na uvamizi wa Moscow nchini Ukraine. Lakini mwaka mmoja baada ya milipuko hiyo na licha kufanyika uchunguzi katika nchi tatu, swali la nani anayehusika na kitendo hicho cha hujuma bado halijapata jibu. Kwa kukosekana na ushahidi wa kutosha, nadharia tofauti zimeibuka zikinyooshea kidole Ukraine, Urusi au Marekani. Hawa wote wamekana kuhusika. Mwishoni mwa Septemba mwaka 2022 kulifanyika mfululizo wa milipuko ya chini ya maji iliyopasua mabomba matatu kati ya manne yanayounda mradi wa Nord Stream 1 na Nord Stream 2 yaliyokuwa yakisafirisha gesi kwenye bahari ya Baltic. Kampuni kubwa ya nishati ya Urusi Gazprom mwezi Agosti tayari ilikuwa imesitisha usafirishaji wa gesi katika bomba la Nord Stream 1 iliyokuwa njia kuu ya kusafirisha gesi asilia kutoka nchini Urusi hadi Ujerumani katikati ya mizozo iliyochochewa na vita vya Ukraine. Mradi wa Nord Stream 2 ulipingwa vikali na Ukraine na Magharibi. Mabomba Nord Stream 2 hayakufunguliwa wakati Berlin ikiachana na mradi huo siku kadhaa kabla ya majeshi ya Urusi hayajaingia Ukraine Februari 24, 2022. Mradi huo wa thamani ya euro bilioni 10 kwa muda mrefu ulipingwa na Ukraine, Marekani na mataifa ya Ulaya kutokana na hofu kwamba utaifanya Urusi kuwa na ushawishi zaidi kwenye usalama wa nishati nchini Ujerumani. Denmark na Uswizi ziliungana na Ujerumani kufanya uchunguzi wa mashambulizi hayo kwa kuwa gesi ilivuja katika kanda huru za kiuchumi. Hata hivyo, nchi zote tatu zimekuwa waangalifu katika kuzungumzia matokeo ya uchunguzi wao, jambo ambalo wachambuzi wanasema halishangazi kutokana na hofu ya kidiplomasia kutokana na kile wanachoweza kufichua. Hata hivyo, idara ya ujasusi ya kijeshi ya Uholanzi ilieleza shirika la ujasusi la nchini Marekani CIA juu ya mpango wa Ukraine wa kulipua mabomba hayo miezi mitatu kabla ya shambulio hilo. Hii ikiwa ni kulingana na shirika la utangazaji la Uholanzi NOS, gazeti la Die Zeit la Ujerumani na shirika la utangazaji la ARD. Mnamo mwezi Juni, gazeti la Washington Post la Marekani pia lilitoa madai kama hayo. Lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameyakanusha mara kwa mara madai hayo. Kulingana na New York Times, maafisa wa Marekani waliona viashiria vya kijasusi vilivyoashiria kwamba kundi lililo nyuma ya Ukraine lilihusika na mashambulizi hayo bila Zelensky kujua. Swali linaibuka, nani anayehusika na mashambulizi haya? Waandishi wa habari wa gazeti la Der Spiegel la Ujerumani na shirika la utangazaji la ZDF waliandika kwamba mashambulizi yalifanywa na kikundi cha watu sita. Taarifa zilisema walitumia pasi za kugushi kukodisha mashua na malipo ya kukodisha yalifanywa na kampuni iliyosajiliwa na Poland yenye uhusiano na mwanamke mmoja mjini Kiev. Tofauti na wao, vyombo vya habari vya Denmark viliripoti kuwa manowari ya jeshi la maji la Urusi chapa SS-750 ilipigwa picha ikiwa karibu na eneo kulipotokea milipuko siku chache kabla ya shambulizi hilo. Madai ya mwandishi wa habari za upelelezi wa Marekani Seymour Hersh kwamba Marekani ilihusika na mashambulizi hayo ikisaidiwa na Norway yalipingwa na ikulu ya White House na kuyaita ya kubuni. Lakini wataalam kama Andreas Umland, mchambuzi katika kituo cha mafunzo ya Ulaya Mashariki huko Stockholm, anasema upo uwezekano mkubwa kwamba Urusi inahusika. Shutuma dhidi ya Kiev zinaweza kutishia msaada wa washirika ambayo itakuwa na manufaa kwa Urusi. Amesema madai kwamba Ukraine ilihusika ingesababisha kuharibu msaada wa Magharibi na kuwa na faida kubwa kwa Urusi. Wakati huo huo, mabomba yaliyoharibiwa yanaweza kusaidia Gazprom kuepuka madai ya fidia ya gesi ambayo haikusafirishwa, ingawa kampuni hiyo ilionyesha kusita kuyafungua mabomba kabla ya milipuko hiyo. Moscow pengine ilikuwa inataka kuua ndege wawili kwa jiwe moja, alisema Umland. Kremlin yenyewe imekanusha vikali kuhusika. Mbali na hayo, sasa tutizame kukiri kwa Borrell kwamba nchi zinazoendelea zinatafuta mbadala wa Magharibi. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ameandika kwenye makala iliyochapishwa kwenye blog yake akisema sheria zinazotawala dunia zinachakaa na nchi zinazoendelea za kusini mwa dunia zinatafuta mbadala wa magharibi. Borrell amekiri kwamba hii leo katika Amerika Kusini, Afrika Mashariki ya Kati, Afrika Kaskazini na bila shaka katika Asia, karibu wote wanafikiri kwamba kuna mbadala wa kutegemewa gairi ya magharibi, si tu kiuchumi lakini pia kiufundi, kijeshi na kiitikadi. Kukiri kwa Borrell juu ya kuwepo juhudi za nchi zinazoendelea za kutafuta mbadala wa madola ya magharibi kunakuwa na maana zaidi kwa kuzingatia mwelekeo jumla wa sasa wa ulimwengu ambao unaelekea kwenye dunia ya kambi kadhaa, na wakati huo huo kupunguza udhibiti na ushawishi wa nchi za magharibi. Kuhusu mabadiliko yanayotokea barani Afrika na juhudi za nchi zinazoendelea za kutafuta washirika wapya badala ya mtindo wa magharibi, mkuu huyo wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya amedai kuwa wachezaji hawa wapya badala ya mtindo wa magharibi hawawaulizi watawala wa nchi hizo kwamba ni watu gani walioko magereza au utajiri wa nchi hizo unakwenda wapi, na suala hili linawafurahisha wengi wa watawala hawa. Kwa njia hii, Borrell amejaribu kuhusisha mwelekeo wa sasa wa nchi zinazoendelea wa kuyapa mgongo madola ya magharibi, ikiwa ni pamoja na Afrika, na kutojali kwa mataifa washindani wa magharibi kama vile Uchina na Russia kuhusu masuala ya haki za binadamu na ufisadi wa kifedha. Hii ni licha ya kwamba katika baadhi ya nchi zinazoendelea waitifaki wa Marekani na magharibi kwa ujumla kunashuhudiwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na ufisadi wa kifedha kutokea mara kwa mara katika nchi hizo bila kukabiliwa na jibu athirifu kutoka kwa nchi za magharibi. Suala la nchi zinazoendelea kuacha mkono magharibi na kutafuta njia mbadala pia limeibuliwa na viongozi wa juu wa nchi za magharibi kama Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Katika hotuba yake kwenye mkutano wa usalama wa Munich Februari 2020, Emmanuel Macron alikiri kwamba nafasi ya magharibi katika uga wa kimataifa imedhoofika na mizani ya nguvu duniani imebadilika kutokana na kuibuka kwa madola mapya yenye nguvu. Macron alisema, tunaweza kuona udhaifu fulani wa magharibi, maadili yamebadilika na nguvu mpya zimeibuka. Hivi sasa kuna mpambano kati ya madola yanayodhibiti masuala mengi ya dunia ya magharibi na madola washindani wao katika ngazi ya kimataifa. Kwa karne kadhaa wa magharibi wametawala dunia na daima wamekuwa wakiwanyonya watu na mataifa mengine wakati wa ukoloni na katika zama za ubeberu wao. Wakati wa vita baridi na baada yake, Marekani ikiwa kiongozi wa nchi za magharibi ilifanya juhudi kubwa kupanua udhibiti wake ulimwenguni. Hata hivyo, hali ya ulimwengu na mfumo wa kimataifa umepitia mabadiliko ya kimsingi, na sasa viongozi wa nchi za magharibi wanakiri wenyewe kwamba kipindi cha udhibiti wa magharibi kimepita na kuyoyoma katika kipindi cha baada ya vita baridi. Mwelekeo wa kimataifa katika nyanja mbalimbali umepelekea kuibuka nguvu kubwa za kiuchumi, kisiasa na kijeshi kama vile Russia, Uchina na India katika nyanja ya kimataifa. Licha ya jitihada kubwa zilizofanywa na Marekani na washirika wake kwa ajili ya kudumisha ushawishi wao na mfumo wa kambi moja duniani, nguvu hizo mpya zinazoibuka katika mfumo wa taasisi kama vile BRICS, Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai au Jumuiya ya Kiuchumi ya Eurasia zinafanya jitihada za kuanzisha mwelekeo mpya katika siasa za ulimwengu, uchumi, biashara na fedha. Kwa sasa Magharibi ikiongozwa na Marekani inakabiliwa na washindani kama China na Russia. China ambayo sasa ni nchi ya pili yenye nguvu kubwa zaidi za kiuchumi duniani baada ya Marekani, inatarajiwa kuwa nguvu kubwa zaidi ya kiuchumi duniani na kuitimulia kivumbi Marekani ifikapo mwaka 2030, na suala hili linaibua alama kubwa ya kuuliza kuhusu uongozi wa kiuchumi na kibiashara wa nchi za Magharibi, hususan Marekani. Russia pia baada ya kipindi cha kuzorota katika miaka 1990, tangu mwaka 2000 na baada ya Vladimir Putin kuchukua madaraka, ilianzisha mchakato wa kujisasisha na kujijenga upya, na sasa ni mpinzani mkuu wa kisiasa na kijeshi wa Magharibi, hasa Marekani. Nukta muhimu zaidi ni kwamba kuporomoka nguvu na ushawishi wa nchi za Magharibi katika upeo wa kimataifa kunatokana kwa kiasi kikubwa na mienendo na utendaji usio sahihi wa Magharibi duniani kote, ambao wameyakandamiza mataifa yaliyokuwa chini ya utawala wao katika karne za hivi karibuni kupitia sera zao za kikoloni na kibeberu. Suala hili linaonekana zaidi kuhusiana na nchi zinazoendelea ambazo nyingi zimekuwa chini ya utawala wa ukoloni wa madola ya Magharibi kwa muda mrefu sana. Agosti mwaka 2019, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa alisema katika muktadha huu kwamba hivi sasa tunaishi kwenye ukingo wa kumalizika kipindi cha udhibiti wa Magharibi duniani Na suala hili limesababishwa na makosa ya huko nyuma ya Magharibi. Naam, nchi zilizochoshwa na mifumo, sera, siasa na mienendo ya kindumakuwili na kinafiki ya Magharibi sasa zinatafuta njia mbadala ya kutegemewa. Na hili ni tatizo ambalo hata mkuu wa siasa za nje ya Umoja wa Ulaya Josep Borrell amelazimika kuafikiana nalo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Paris Today. Shukran kwa Lilian Mtono. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.